Twakushukuru sana, Yesu, Yesu, twakushukuru sana kwa zawadi ya maisha na baraka wanikirimia, ni upendo wa ajabu ulionipa, e Mungu wangu, nitaimba kushukuru.
Mimi Askofu Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, namshukuru Mungu kwamba sasa inafika wakati wa kuadhimisha jubilei ya dhahabu ya miaka 50 ya upadirisho. Nilipata upadirisho nikiwa Roma. Namshukuru Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa aliyenituma Roma nikiwa mseminari frateli baada ya falsafa. Na baada ya kufuzu pale masomo nikapata upadirisho tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1972. Hiyo ilikuwa siku nzuri sana. Ilikuwa siku nzuri sana kwa sababu ilikuwa siku ya Mtakatifu Yosefu, kwa sababu mwaka ule 19 ilikuwa Jumapili, hivyo wakaiweka Jumamosi ambayo ilikuwa tarehe 18. Nikiwa Roma sikuwa na ndugu zangu, sikuwa na wazazi hawakuwepo na wengine hawakuwepo, lakini nilikuwa na bahati. Kwanza tulikuwa wawili, mimi na Padre Gaudiozi Rutakiamirwa, pacha wangu, alafu na marafiki waliokuwa pale Roma, wanafunzi wenzangu. Alafu nilikuwa na marafiki wengi kutoka Ujerumani na kutoka Italia ya Kaskazini. Walikuja wengi tu, kama watu kama 30. Hivyo walikuwepo, wakanishangilia, tukafanya sikukuu, tukala pamoja. Ilikuwa siku nzuri sana na ndio siku muhimu sana katika maisha yangu. Kule nilikuwa napanda mpaka siku ile, na baada ya siku ile sasa nikawa nimeingia katika kazi. Nilichomwambia Mungu na nilichoweka katika picha yangu ni kwamba nitajongea altare yako, furaha yangu na heri yangu siku zote. Na namshukuru Mwenyezi Mungu katika utume wangu tokea hapo, altare ya Bwana, kazi ya Bwana imekuwa furaha ya roho yangu. Nilipokuwa padre nikaja kafanya kazi ya utume kwenye maparokia. Nilianzia Mwemage kwa namna ya pekee kigango cha Rutete, nikatoka hapo kafundisha seminari Rubya, nikatoka hapo nikaenda parokia ya Rutabo, nikafanya kazi kubwa sana pale Rutabo, watu ni wengi, kazi ni nyingi. Nilipotoka Rutabo, askofu akasema uende uhasibuni. Nikafanya na Father Monsignor Peter Mutashobia miaka 7 nikifanya katika uhasibu wa jimbo. Baada ya uhasibu wa jimbo miaka 3 ya mwisho wakasema saidia kidogo kufundisha seminari Ntungamo. Nikaanza kufundisha historia ya kanisa pale Ntungamo. Na mwaka 1981 nikaenda moja kwa moja kule Ntungamo. Hivyo nikawafundisha vijana wengi tu, nafurahi kwa sababu kati niliowafundisha kuna maaskofu kama Askofu Mkuu Novatus, kuna kama Askofu Severini Niwemugizi, kuna kama Askofu Kikoti ambaye amefariki, alikuwa askofu wa Mpanda, kuna Askofu Michael Msonganzila, kuna mamonsinyori akina Monsignor Pius Rutechura, wengi sana nimewafundisha na nimefurahi. Na kila mara wanafunzi wangu ni rafiki zangu na nimewafundisha wengi sana. Kutoka pale ndio nikaenda Roma tena sasa kubobea katika historia katika chuo kikuu cha Gregoriana. Kule nikapata shahada ya uzamivu, na baada ya shahada ya uzamivu nikarudi kuja kufundisha. Lakini niliporudi maaskofu akasema, usifundishe, usaidie kufanya historia yenyewe. Nikawa katibu mkuu baraza la maaskofu kwa miaka 9 na nusu pale Kurasini. Kwa kweli ilikuwa kazi nzuri sana, ushirikiano na maaskofu na serikali na wafadhili na madhehebu mbalimbali na mashirika mbalimbali. Ilikuwa kazi ngumu lakini nzuri. Lakini nashukuru sana mshikamano wa maaskofu ulinipa nguvu na nikaweza kwenda mbele. Nilipokuwa namaliza akasema sasa ngoja nipumzike, wakanifanya askofu msaidizi jimbo kuu la Dar es Salaam. Nikafanya kazi na Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, tukafanya pale kazi miaka 10. Pale nikajitahidi na penyewe jumuiya ndogo ndogo, kuanzisha TV Tumaini, kusimamia Radio Tumaini na mambo mengine, Kipaimara na shughuli nyingine. Tukazifanya hiyo kwa miaka 10, na washukuru watu wa Dar es Salaam, kazi ilikuwa nzuri. Ingawa pale mwishoni afya yangu ilitetereka, nikapata kiharusi, lakini Mungu ni mwema akaniinua tena. Hapo ndio nikaja Bukoba kama askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Na sasa hivi ni miaka 11, naanza mwaka wa 12 nikiwa hapa Bukoba. Na hapa Bukoba tumefanya mambo mengi sana, tumemaliza kwa pamoja, na namshukuru Baba Askofu Nestori Timanywa tukamaliza ukarabati wa katedrali. Ikaja tetemeko, majumba tukayakarabati yote, jumba lake kule ninapokaa mimi, makanisa tukajenga kanisa la Ihungo pamoja na Askofu Roma alipokuja. Kwa kweli kwa yote hayo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio sababu napenda kuwaomba nyote muungane nami katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo amenifanyia katika kipindi hiki cha miaka 50. Sio mchezo. Nilianza upadirisho nikiwa kijana miaka 23, sasa miaka 50 sio kukomaa, nimekwenda. Nimekwenda, lakini kazi naendelea kufanya. Mniombee nifanye vizuri. Halafu niwaombe radhi kwa nyinyi nyote ambao nimewakosea, ambao labda nimewakwaza au hamkupendezwa na kitu tulichokifanya. Mungu ni mwema. Naomba msamaha kwa Mungu, naomba na msamaha kwenu. Lakini muhimu sana nawakaribisha tarehe 19 mwezi wa 3 mje pamoja nami katika katedrali ya Bukoba, katedrali ya Bikira Maria Mama wa Huruma, ambapo amezikwa Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa, baba yetu na baba yangu, ili kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuadhimishe miaka hii 50 ya neema ya Mungu ambayo amenikabidhi mimi, na kupitia kwangu amewakabidhi ninyi ndugu zangu, rafiki zangu, wafanyakazi wenzangu, na hasa kwa namna ya pekee waamini wenzangu ambao tunajitahidi kujenga ufalme wa Mungu. Tumshukuru Mungu pamoja na tumuombe ili aendelee kutubariki na kuwa pamoja nami. Tumsifu Yesu Kristo.
Katika kila jambo alishaniasa